Sikieni OBINNA hapa. OBINNA alikuwa na oji huyu Goliath wa Bungoma. Anamuuliza, unataka nikwambie ukweli au unataka nikudanganye? Hii interview amefanyia Goliath wa Bungoma, hajawahi fanya interview kwa mtu hivi. Anauliza huyu jamaa swali na madharau, number one. Anauliza huyu jamaa swali kumwanika mbele ya watu. Anauliza huyu jamaa swali kumtoa uchi yako, kumuonyesha huyu jamaa swali yeye ni nothing. Yeye ni refu bure nothing. Anauliza huyu jamaa swali kuonyesha huyu jamaa hana akili. Anauliza huyu jamaa swali kuonyesha huyu jamaa hana plan. Anauliza huyu jamaa swali akiona huyu jamaa ni mjinga. Anauliza huyu jamaa swali akiona anaweka jamaa klasi ya chini sana. Anauliza huyu jamaa swali akiona jamaa kuna jealousy juu ya ule Goliath ingine. Anauliza huyu jamaa swali zingine ingia akili. OBINNA, hujawahi uliza watu swali kama haya ambao unaingia mtu deep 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 sana kwa maisha yake. Wasonko wakikuja hapa, masonko wakikuja hapa, ma MP wakikuja hapa, wale ambao ma comedy wakikuja hapa, swali unaulizanga ni swali ya juu juu juu, lakini hujawahi uliza swali ya real ndani ndani bila unauliza huyu jamaa swali. Nataka usikie nyinyi, alafu nikuje niongee juu ya hii. OBINNA, wacha ufala. Kama unasaidia mtu saidia mtu, kama huwezi msaidia wachana naye. Hebu sikieni.
Hapo unataka nikudanganye?
Ndio ukweli.
Tukwambie ukweli.
Yes.
Okay. Before kuja Nairobi ulikuwa unafanya nini?
Nyumbani. Kuendesha pikipiki.
Unaendesha pikipiki?
Yes.
Pikipiki gani hiyo?
TVS Jalex 100 Star.
Ilikuwa inakubeba?
Kwa inanibeba na pia nabeba wateja.
Nabeba wateja.
Yes.
Sio pikipiki iko wapi?
Iko nyumbani.
Nani anaendesha?
Kuna kijana nilipea tuko nyumbani.
Okay. Na mbona hutaki kurudi kuendesha hiyo pikipiki?
Ndio kwa maana ni ndogo, nilikuwa naona kwa labda ni kama ninabeba customer tu, nilikuwa yani naona kama ni stress tena.
Nini ni stress kuendesha pikipiki?
Pikipiki ni ndogo, ni ndogo yani.
Kwa hiyo pikipiki ni ndogo.
Yes. Siwezi hata beba wateja wawili. Sasa hata nikikaa mimi peke yangu, mteja anaulizia sasa nitakalia wapi?
Kabla uanze kuendesha pikipiki ulikuwa unafanya nini?
Kabla nianze kuendesha pikipiki ni hapo nyuma nilikuwa naenda nikichungia watu ng'ombe, tusaidia tu watu kuchunga ng'ombe ama kukata hii nini, kuchoma makaa.
Okay.
Haya.
Kwa sababu unajua the reason why sikuwa nimereach out kwako na sikuwa nimereach out kwa ule Goliath mwingine, niliona mmekaa mmeanza kutrend nini nini, but mi najiuliza something that hata sija understand mpaka saizi.
Yes.
Ni nini mnaleta? Like what are you bringing? Like what's your talent? What's your thing? Because kunaona kama kuna huyu Goliath mwingine anatembea, I'm like talent ni kuwa mrefu. Oh, yeah, wewe ni mrefu, and then now how can we monetize that? Kama ni ngumu kuitengeneza itengeneze pesa inakuwa tricky kidogo. Unaona? Kama inaweza tengenezwa itengeneze pesa then ni rahisi. For example, kama unaweza kuwa unaenda kwa tuseme showground, watu wanaambiwa kujeni muone Goliath, then wanalipa kuona Goliath. You see now there it makes money. You see, ama kwa hizi places that watu wanaendanga kunini watoto kwa mafamily fun day, hizo ma places kuna ma bouncing castle nini, then sasa kuna pia wewe uko hapo pia watoto wanakaa wanaona unacheza nao, it can be. Ama kama unafanya security, tuseme sasa huyu ni security, security OBINNA anakuwa ni Goliath nini nini, then now it makes sense. Ama kama wewe ni mrefu and then you're talented in maybe juggling or something, ama you're a genius in a certain level. But kama wewe ni mrefu tu, so like okay, wewe ni mrefu and then because I saw alinitumia hizo mabana, alinitumia kwanza, then mkakaa mkachange mkaanza kuandikia Mike Sonko. So I'm like okay, unataka Mike Sonko akupe nini? Kazi, akupe kazi gani? Hata watu wenye wana watch saizi wanasema okay, unataka upatiwe kazi, kazi gani? Alafu kwa nini wakupatie hiyo kazi? You get? Unani understand?
Yes.
So hapo ndo place mimi bado nimekwama kidogo, niko zile ni ngumu sana kwa sababu sioni venye tuna fit in.
Because tayari ulikuwa na kazi, ulikuwa unaendesha pikipiki, watu kachana, ukakuja Nairobi. So umekuja Nairobi, so unaambia watu wengine, "Oh, mnisaidie." Mara saa nyingine naonanga uko kwa stage unajaza gari. Sio ni wewe?
Hapana, sio.
Ni ule mwingine.
Yes.
Sijui nimeona umeenda kwa ni Pastor Ng'ang'a, alifaint wapi? Pastor Kanyari, umeenda unapiga content na Pastor Kanyari, alikulipa
Si konde, nilienda tu church.
na ukafaintia huko. Unatuona nini yako nini? So after kufaint walikupea soda, glucose, maji, upako. Haya. Ukaenda ukafaint huko kwa hiyo kanisa ya Kanyari. Mi the first time nilikuona ulikuwa unataka kupiga ule Goliath mwingine, ulimuita mkuje mpigane.
Hapana, sijamuita.
Ulimuita mpigane.
Hapana, hapana. Hatujaipatana. Yeah.
Amuonanangi huko juu. Like tuseme sasa ukisimama huwezi muona. Yeah, so basically it's a bit, I don't know, ni ngumu kukusaidia. Mimi niko zile okay. Wewe unataka kazi, okay, alafu kazi gani, kwa nini? Ama ni hii kizungumkuti pia mimi niko ndani. Wewe pia unaona niko ndani ya kizungumkuti. Talent yako ni? Na usiseme kukula. Because you know right now kitu yenye uko nayo, kitu yenye unafanya ni kitu inaitwa entitlement. Uko na ile kitu una feel Wakenya wanakuo kazi, Wakenya wakupatie kazi ama wakupatie pesa. Na mtu akifikanga hiyo place inakuwa very dangerous place to be. So ni tricky. So I don't know hapo tutasaidiana aje. Hebu nisaidie na mawazo. Wewe unaonaje?
Si ni vile nimesema tu, nilikuwa nimeomba tu kama kazi itapatikana.
Kazi gani?
Sema jua kazi hawezi jakuwa. Kazi najua tu jua kazi kama ya kufanya advertisement, anything.
No, lazima kuwa umejua pia ile yenye unaweza fanya. Ya kufanya advisement.
Advertisement. Yes.
Hiyo ni gani hiyo?
Ni kama show iko mahali unaweza kualika waseme waenda hapo,
Oh.
ama kama kuna magari iko mahali wanakuita kwenda kufanya advertising, ama Safaricom, ama manguo, ama simu, yani whatever, vitu kama hizo.
Oh, advertisement.
Yes.
So mwenzako umeona kwa showroom, pia unataka kuingia kwa showroom.
Bas.
Hujasikia kitu wakisema bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi? Umesikia hiyo kitu? Watu hapa wanasema Kawira ni mkora. Kawira ni mkora. Mbona anasema wewe ni gaidi? Hebu pato wekeni Kawira microphone. Ni kama there is something that we need to know here. Sema Kawira komboka. Anasema TikTok hiyo ni jambazi. Mwekea hapo, wanasema ati ana kubwa. Ati huyu jamaa anakaa kwake.
Hii umesikia? Hata hii video imeenda refu sana. Nini gani umesikia? Hii ni ujinga sana. OBINNA, hii interview ulifanyia huyu jamaa ni ukumbafu sana. Hii interview ulifanyia huyu jamaa ni ujinga sana. Hii interview ulifanyia huyu jamaa ni showing off. Hii interview ulifanyia huyu jamaa ni kumdhalilisha mwanaume mzima mbele ya watu. Hii interview ulifanyia huyu jamaa ni aibu. Hii interview ulifanyia huyu jamaa ni matusi. Hii interview ulifanyia huyu jamaa ni kejeli. Hii interview ulifanyia huyu jamaa ni mbaya sana. Bro, hata kama unataka kutalia mtu ukweli, ungemwambia Under the camera. Uongee na yeye huko umalize, uongee na yeye umalize na yeye, sasa ukuje uchape na yeye show. Muulize hizo vitu utamuuliza, cheka tu, weka na jokes, mueleze Goliath wewe Bungoma. Wewe ulitoka Bungoma ukakuja hapa utagani Nairobi ni rahisi kwa sababu umeona ile Goliath ya Nairobi anafaidika. Vitu kama hizo unamuuliza, lakini already ulishamwambia ukweli pale. Mwambie hii ukweli nataka kuambia, sitaki kuonyesha kwa public. Wacha nikueleze chini ya maji. Lakini wewe unakuja unaonyesha kwa nini hujaambia watu kama hayo? Na watu wanakujanga hapa kuna matabia tofauti tofauti, watu wanaongeanga nonsense kwa issue yako, lakini hujawahi kuwa serious kwao. Bila unakuwa serious kwa huyu jamaa. Huyu jamaa amekuwa serious kwa maisha yake sana. Hii interview yako ni ofala sana kwa huyu jamaa. Umefanyia huyu jamaa interview ya madharau. I'm telling you the truth.